Pesa huwa zinakuja kwa watu wanaojua thamani ya pesa na jinsi ya kuziattract, yani kuzivuta zije kwao. Jambo la msingi unalotakiwa kujua ni vitu gani unatakiwa uweke katika wallet yako na vitu gani hupaswi kuweka katika wallet yako. Kuna baadhi ya vitu ukiviweka katika wallet yako vinaleta bahati mbaya katika pesa, na kuna vitu ukiviweka katika wallet yako vinavutia bahati nzuri katika pesa. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Huu ulimwengu unaendeshwa kwa kutumia pesa na kila mtu anahitaji awe na pesa. Huwezi kwenda sokoni kupata mahitaji yako bila pesa. Ni lazima ushike pesa mkononi ndipo upate mahitaji yako. Huo ndio ukweli na huwezi kuupinga wala kuukataa. Sasa hapa katika video hii nataka nikuelekeze ni vitu gani vya msingi unatakiwa kuviweka katika wallet yako ambavyo vitakusaidia kuvutia bahati nzuri ya kipesa maishani mwako. Na pia nitakuelekeza ni vitu gani utakiwa kuweka ili uweze kuondoa bahati mbaya katika pesa maishani mwako. Hili somo nilishawahi kuliongelea kwa uchache sana katika video iliyopita. Sasa leo nataka niliongelee kwa undani zaidi ili watu waweze kuelewa. Wakati naendelea na somo hili, naomba tuanze na neno hili hapa lenye nguvu. Andika katika comment, mimi sistahili kuwa maskini. Na kwa jinsi ambavyo unaandika, nami ninakuombea ikawe hivyo kama ambavyo umeandika. Naomba nikukumbushe, kama ulikuwa bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Karibu sana. Hizi ninazokusanya hapa ni pesa. Nafikiri wote mnazifahamu na mnaziona. Pesa ni kitu cha kwanza kinachotakiwa kukaa katika wallet yako. Au naweza nikasema pesa ndio kitu kikuu kinachotakiwa kukaa katika wallet yako. Unaweza ukaweka pesa za noti au pesa za sarafu, ili mradi tu ziwe pesa. Na pia kitu kingine ambacho kinatakiwa kukaa katika wallet yako ni kadi za benki ambazo zipo active, yani ambazo unazitumia kwa sasa hivi, pamoja na risiti za malipo. Na pia katika wallet yako unaweza ukaweka leseni au unaweza ukaweka bima ya afya kama kwa siku hiyo una matumizi navyo. Epuka sana kutembea na vitu ambavyo havihusiani na pesa katika wallet yako, kwa sababu hivyo vinaweza kukuletea bahati mbaya katika pesa. Kwa mfano, usipendelee kuweka katika wallet yako vitambulisho sijui vya NIDA, vya mpiga kura, vitambulisho sijui vya shule ya msingi, vya sekondari huko ulikosoma, au kuweka kadi ambazo haziko active. Yaani kadi hazifanyi kazi za benki, wewe unazibebelea kwenye wallet yako. Epuka sana vitu hivyo. Hivyo vitu vitakuletea bahati mbaya katika pesa. Hakikisha wallet yako imejaa vitu vya msingi na ambavyo vina uhusiano wa moja kwa moja na pesa. Utaona jinsi ambavyo bahati nzuri inakutawala na wallet yako haitakaukiwa pesa kamwe. Sasa hapa nataka nikuelekeze vitu vingine ambavyo unatakiwa kuviweka katika wallet yako na vitakusaidia kuweza kuvutia bahati nzuri katika pesa maishani mwako. Hii ni kwa wale wote ambao wanaamini katika nguvu za universe, yani nguvu za ulimwengu. Haijalishi dini yako, uwe Mkristo au Muislamu, nguvu hizi zinafanya kazi kwa mtu yoyote yule. Hii ni wallet yangu, unaweza ukaiona. Hii wallet imejaa vitu vya msingi, sijabeba matakataka yoyote yale ambayo hayana uhusiano wa moja kwa moja na pesa. Hapa unaweza kuona wallet yangu ina kadi ya benki, ina pesa, ina risiti za malipo. Ngoja niwaoneshe vizuri ili muweze kuona. Hapa nimeweka pesa. Unaweza kuona hizi ni pesa za noti, ni pesa za Kitanzania. Na hapa pia nimeweka pesa, unaweza kuona, na pia nimeweka sarafu, unaona. Na hapa kuna kadi ya benki, kadi ambayo ipo active. Usipende kubeba kadi ambayo haina matumizi. Na pia kuna risiti za malipo, unaweza kuona. Unaweza kuona hivi vitu vyote vina uhusiano wa moja kwa moja na pesa. Na hapa pia kuna risiti za malipo. Kwa hiyo hiyo ndio wallet yangu, wala haijabebelea mavitu mengi, imebeba vitu vya msingi na vitu ambavyo vina uhusiano wa moja kwa moja na pesa. Sasa hivi Unavyoviona mbele yako hapa, hivi vitu vingine nitakuelekeza namna ya kuvitumia na namna ya kuviweka katika wallet yako ili uweze kuvutia ustawi wa pesa na bahati nzuri katika maisha yako. Na wallet yako kamwe haitakaukiwa pesa. Hizi ni mbinu ambazo hata mimi mwenyewe nimekuwa nikizifanya na nimeona matokeo yake. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kama unaamini, andika hapo chini kwenye comment, nipo tayari kupokea muujiza wangu. Sasa twende moja kwa moja katika somo letu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuweka katika wallet yako ni punje za mchele. Mchele huu huu ambao huwa tunautumia kupikia wali. Unaweza kuona mchele ni huu hapa. Nafikiri watu wengi mnaufahamu mchele. Kwa Kiingereza unaitwa rice. Sasa huu mchele utatakiwa kuchukua punje kadhaa kisha unazinyunyuzia katika wallet yako. Wala sio kwamba eti unajaza limchele lingi, hapana. Ni punje kadhaa tu unazimiminia katika wallet yako. Mchele ni moja kati ya vitu ambavyo vina uwezo wa kuattract pesa zije kwa wingi. Kama ambavyo unauona mchele wenyewe upo katika hali ya wingi. Kwa hiyo ukiutumia katika kuattract pesa, pia pesa zitakuja katika wingi huu huu wa mchele. Kwa hiyo unaweza kuona utanyunyizia tu punje kadhaa, punje chache sana katika wallet yako. Unaweza kuweka katika kila section ya wallet yako. Kwa kufanya hivyo, pesa zitakufuata na zitakuja kwa wingi kama ambavyo mchele ulivyo mwingi. Wakati unanyunyiza punje za mchele, unaweza kutamka maneno haya hapa: naomba pesa zije kwangu kwa wingi kama jinsi ambavyo mchele wenyewe upo katika wingi. Na kwa hakika utaanza kushuhudia miujiza katika wallet yako. Yaani wallet yako haitakaukiwa pesa kamwe, na bahati nzuri za kipesa zitakufuata. Huu mchele ni moja kati ya vitu vizuri sana katika kuvutia pesa. Na hata ndani kwako, kama unataka bahati nzuri ya pesa ije ndani mwako, hakikisha haukosi mchele. Na kitu kingine unachotakiwa kuweka katika wallet yako ni mdalasini. Mdalasini ni baba lao katika ustawi wa pesa. Mdalasini inaweza ikawa ya magome kama hii hapa, au inaweza ikawa ni mdalasini ya unga. Vyote vinafanya kazi sawa katika kuvuta ustawi wa pesa. Hili swala nilishalifundisha sana sana sana. Na mdalasini ni moja kati ya vitu ambavyo viko very powerful. Hili mimi mwenyewe nimeweza kulishuhudia jamani. Jamani, mdalasini una nguvu. Nguvu za ulimwengu ukiziamini, hakika lazima zikuoneshe miujiza. Katika mdalasini kuna nguvu kubwa sana ambayo sisi hatuioni. Sasa unaweza ukachukua magome kadhaa au hata gome moja tu kama hili hapa mimi nililochukua, kisha unaweka katika wallet yako. Yaani wala hutakiwi kuweka mengi, kamoja tu kanaweza kuleta nishati ya kutosha ya kuvuta ustawi wa pesa katika maisha yako. Utaweka katika wallet yako kisha unaendelea na mishe zako. Ndugu yangu, pesa zitaanza kumiminika kwako kama utitiri. Na hakikisha kila unapoweka kitu katika wallet yako kwa ajili ya lengo fulani, hakikisha unanuiza na maneno. Yaani maneno ndiyo msingi mkuu. Maneno ndiyo yanakwenda kuishi katika hicho kitu, na hiyo wallet yako popote utakapoenda itakuwa inavuta ustawi wa pesa maishani mwako. Na kitu kingine ni mdalasini ya unga. Unaweza kuiona hii hapa, mdalasini ya unga. Na hakikisha unapata kweli mdalasini ya unga, usije ukachanganya na vile viungo vya pilau, maana huwa vinafanana sana kwa muonekano. Kwa hiyo hakikisha unapata mdalasini ya unga yenyewe tu ambayo haijachanganywa na kitu chochote. Sasa hii mdalasini ya unga utachukua unga wake kidogo sana, kisha nao utanyunyiza katika wallet yako. Na wakati unanyunyiza, hakikisha unasindikiza na maneno yenye nguvu. Yaani usije ukaweka maneno ya udhaifu au usije ukaweka maneno ya kuonesha uhitaji. Unaona mdalasini ya unga ni hii hapa. Kwa hiyo utachukua unga kiasi kidogo sana. Yaani sio kwamba unaenda kujaza au unaenda kumiminia kwenye wallet yako mpaka watu wanakushangaa. Hapana, ni kiasi kadogo sana. Kwanza hii mdalasini huwa ina harufu nzuri sana. Kwa hiyo unaponyunyiza kwenye wallet yako, pia utafanya wallet yako iwe ina harufu nzuri na ya kuvutia. Kwa hiyo utachukua Kinani kidogo sana cha unga wa mdalasini utanyunyiza. Unaweza ukanyunyiza katika kila portion au unaweza ukanyunyiza katika portion moja tu, ili mradi ni katika wallet yako. Unaweza kuona unanyunyiza kidogo tu. Na uzuri ni kwamba ukishanyunyiza kwa mara moja basi inatosha. Labda uwe umenunua wallet nyingine tena. Lakini ukishanyunyiza mara moja tayari hiyo wallet inakuwa imeshabeba baraka, imeshabeba nguvu za universe na unakuwa unatembea na bahati ya pesa mkononi mwako. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kuweka katika wallet yako ni karatasi ambayo imeandikwa maneno yenye nguvu. Yaani hapa namaanisha unatakiwa kuandika yale mahitaji yako au vitu ambavyo unahitaji vitimie katika maisha yako katika hali ya maneno yenye nguvu. Kwa mfano, unaweza ukaandika mimi ni tajiri, mimi sistahili kuwa maskini, mimi nina pesa nyingi sana, mimi ninatumia pesa kadiri ninavyoweza. Sasa hayo ndio maneno ambayo unatakiwa kuyaandika katika karatasi hii ambayo nayo utatakiwa kuiweka katika wallet yako. Kwa hiyo hakikisha unaandika maneno yenye nguvu. Epuka sana kuandika maneno dhaifu. Maneno dhaifu ni yapi? Maneno dhaifu ni yale maneno yanayoonyesha hali ya uhitaji, hali ya kutokuwa nacho. Yaani kwa mfano, unaweza kuandika naomba nipate pesa nyingi, mimi ni maskini, kwa hiyo naomba nije kuwa tajiri. Hapana, hayo tunayaita ni maneno dhaifu. Ulimwengu huwa haufanyi kazi kwa watu ambao ni wadhaifu, au huwa haufanyi kazi katika maneno dhaifu kama hayo. Andika katika hali timilifu, yaani yale mahitaji yako. Kama wewe unataka kuwa tajiri, sasa unatakiwa kuandika mimi ni tajiri, kumaanisha kwamba hicho unachokiomba tayari unacho. Hapo ndipo nguvu za ulimwengu zinafanya kazi juu yako. Kama wewe unataka uwe na pesa nyingi, usiandike nataka niwe na pesa nyingi. Andika mimi nina pesa nyingi, ninazitumia ninavyotaka. Hayo ndiyo maneno yenye nguvu, na hayo ndiyo maneno ambayo unatakiwa uwe unajitamkia siku zote. Haya maneno watu wanayotamka, kwa mfano naomba niwe na kitu fulani, au mimi ni maskini, nataka siku moja nije kuwa tajiri, hayo sio maneno yenye nguvu. Kwa hiyo unaweza kuona haya ndiyo maneno yangu ambayo nimeandika. Mimi ni tajiri, mimi nina pesa nyingi, pesa zinanifuata, ninatumia pesa ninavyotaka, mimi ninastahili kumiliki pesa nyingi. Haya ni maombi yangu, lakini nimeyageuza yamekuwa maneno yenye nguvu. Yaani ukiyasoma unaweza kuona kama vile ninajisifia hivi, au kama vile tayari hivyo vitu nimeshavipata. Sasa ukishaandika katika karatasi yako kama hivyo, utakunja kisha utaihifadhi katika wallet yako. Nguvu ya haya maneno utakuwa unatembea nayo popote pale uendapo. Kwa hiyo popote utakapoenda utakuwa una attract money kwa kupitia nguvu ya maneno haya. Utakuwa unaona jinsi ambavyo bahati za kipesa zinavyokufuata na wallet yako haitakaukiwa pesa kamwe, kwa sababu wewe unatembea na maneno yenye nguvu, unatembea na maneno ya baraka. Kwa hiyo hakikisha unaweka karatasi kama hiyo, na karatasi hiyo unatakiwa kuandika kwa wino wa bluu, mweusi au wa kijani. Usiandike kwa kutumia wino mwekundu. Na kitu kingine unachotakiwa kuweka katika wallet yako, na nilishawahi kufundisha, ni jani la mwarobaini. Mwarobaini nafikiri watu wengi wanaufahamu. Unachukua jani moja kama hili hapa, kisha unaliweka katika wallet yako. Mwarobaini una uwezo mkubwa sana wa kuvuta pesa maishani mwako. Una uwezo mkubwa sana wa kuleta ustawi katika maisha yako, kama jinsi ambavyo lilivyo na rangi ya kijani. Kwa hiyo utaweka katika sehemu yoyote ile na utaona jinsi ambavyo pesa zina flow katika maisha yako. Na kama ukianza kuona dalili za hilo jani kuharibika au kuanza kukauka na kukatika katika katika vipande, unatakiwa kubadilisha na kuweka jani fresh ili kuweza kuvuta ustawi wa kipesa maishani mwako. Pia unatakiwa kuweka karafuu katika wallet yako.
Karafuu wengi mnaifahamu, ni moja kati ya viungo ambavyo huwa tunavitumia katika chai au mapishi mbalimbali. Sasa ngoja niwaoneshe jinsi karafuu ilivyo. Karafuu ni hizi hapa, unaweza kuziona hizi ni karafuu. Sasa hapa nitakata ili niweze kutoa karafuu muweze kuziona. Karafuu ni hii hapa. Karafuu ina uwezo mkubwa sana wa kuleta ustawi wa pesa katika maisha yako, na unapoiweka katika wallet utavutia pesa zije kwa wingi katika maisha yako. Na karafuu unayotakiwa kuweka ni moja tu kama hii hapa. Utaiweka katika upande wowote ule, unaweka kama hivyo basi. Baada ya hapo unaendelea na mambo yako, na wakati unaweka hakikisha unatamka maneno yenye nguvu, maneno ya kuvuta pesa katika maisha yako. Na kitu kingine ambacho ni muhimu kuliko vyote kuweka katika wallet yako ni chumvi ya mawe. Chumvi ina uwezo wa kulinda, kusafisha na kuleta ustawi na bahati nzuri katika maisha yako. Na hata katika kusafisha nyota huwa tunatumia chumvi ya mawe. Kwa hiyo hakikisha chumvi ya mawe hukosi ndani mwako, na pia hata katika wallet yako hakikisha unaweka punje kadhaa za chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni kama hii hapa unavyoweza kuiona. Hii ni chumvi ya kutoka baharini ambayo haijapitia kiwandani. Sasa hapo utachukua tu punje kadhaa, sio lazima uweke kopo zima kwenye wallet. Unaweza kuona punje kadhaa au hata punje moja tu inatosha. Jambo la msingi, weka kwa kutumia maneno ya kunuia. Unaweza kuona unaweka, unaweza kuweka katika portion moja au katika portion zote. Hapo wallet yako itakuwa imelindwa na nyota yako itakuwa inang'ara. Mambo yote ambayo umekuwa umenuia katika wallet hii yanakwenda kulindwa na chumvi hii. Chumvi ni moja kati ya vitu ambavyo vinalinda, vina uwezo mkubwa sana wa kulinda kiroho. Kwa hiyo unapoweka chumvi ya mawe, maanake unajihakikishia usalama. Unajihakikishia usalama na chuma ulete. Mambo yote ya kuibiana pesa katika ulimwengu wa kiroho unakuwa hayawezi kukupata. Na pia kitu kingine cha muhimu sana naomba nisisahau. Kwenye wallet yako unatakiwa kuweka pesa ambazo umepewa na wazazi wako kama zawadi au wakubwa wako kama zawadi. Haijalishi ni pesa kiasi gani. Pesa unayopewa na wazazi wako siku zote huwa inakuwa ni pesa yenye baraka. Kwa hiyo unapoiweka kwenye wallet yako, zile baraka zinakuwa zinaendelea kukufuata maishani mwako. Kwa mfano, unaweza ukawa ulifanya jambo ambalo lilimfurahisha sana mzazi wako, alafu akasema, da, yani mwanangu umenifurahisha sana, hebu chukua hii hela uende ukanywe soda. Sasa hiyo hela inakuwa tayari ina baraka, na unafahamu kwamba wazazi wetu ni miungu wa pili hapa duniani. Kwa hiyo hiyo pesa inakuwa imebeba baraka kubwa sana, haijalishi ni kiasi gani. Inaweza ikawa hata ni pesa ya sarafu au pesa ya noti ambayo ina thamani ya chini sana, lakini baraka zake ni kubwa sana na zinakuwa zinaishi katika maisha yako yote. Kwa hiyo hakikisha hiyo pesa inakaa katika wallet yako na unatembea nayo kila mahali. Hapo unakuwa unatembea na baraka zile za mzazi wako kila mahali. It is very powerful na matokeo yake utayaona. Haya yote mimi nimeshayafanya na nimeona matokeo yake. Kwa hiyo ndio maana ninakufundisha na wewe ufanye ili na wewe uweze kupata matokeo mazuri kama ambavyo mimi nimepata. Na ninakuhakikishia ukifanya yote haya utapata matokeo mazuri sana. Kwa Waislamu huwa tunasema Insha Allah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Naomba nikutakie kila la heri. Asante.